Mkoani Kilimanjaro, mvua ambazo zimenyesha usiku wa kuamkia Januari 20 zimesababisha maafa makubwa katika baadhi ya kaya, huku watu 30 wakiripotiwa kukosa mahala pa kuishi baada ya mvua hizo.
Ilikuwa ni mvua sijawahi kuona mimi, mvua ya mawe, barafu zilianguka hapa za ajabu, mpaka pale ilibebwa, tulikuwa ndani huko. Yaani sijawahi kuona kabisa maisha yangu mvua namna hii.
Huwa nilishtuka nusu nianguke. Yaani mimi nilishindwa tu cha kuongea, ilibidi nikimbilie ndani niokoe watoto. Kwa hiyo mimi nilihisi kwamba wao walioko ndani ndio wamefariki.
Mkuu wa wilaya ya Hai akiambatana na kamati ya usalama ametembelea baadhi ya maeneo yaliyokumbwa na maafa.
Tumepata athari za mvua ile na upepo. Tunazo taarifa mpaka sasa za majengo 7 kwa maana ya nyumba zimeathirika, na tumeona athari kwenye mazao pia. Tumepata athari za hasa parachichi, miparachichi mingi imeanguka, lakini athari kubwa kwenye migomba, na hatuna athari ya kibinadamu mpaka sasa, hakuna mtu aliyepoteza maisha.
Huko mkoani Mtwara, wakazi wa mtaa wa Maendeleo katika mji wa Masasi wameulalamikia uongozi wa wilaya hiyo kwa kutonusuru mmomonyoko unaoendelea kuathiri makazi yao, hasa wakati huu wa mvua zinazoendelea kunyesha.
Nasikitika kutokana na hii hali, naishi kwa wasiwasi sana. Mvua zinapozidi kunyesha, hali inakuwa mbaya. Watu wote sisi tunatoka tunakaa mlangoni kwa mlango wa nyuma.
Yaani kiasi kwamba mvua ile ya juzi hali iliyokuwepo hapa hatukuweza kulala mtaani, kila mtu anakuwa na shaka kwamba hii hali itakuwaje, kwa sababu hapa ninavyokuambia palikuwepo na nyumba hapo hazipo, nyumba kama mbili hivi.
Kaja wakachimba mitaro hii, wametengeneza wakaishia maeneo haya. Wameishia maeneo haya, hawajawahi kuendelea. Mvua zimeanza kunyesha ndo zimetengeneza shimo kama unavyoliona.
Wakieleza kero zao, wakazi hao wamesema changamoto kubwa anayokumbana nayo kwa sasa ni kuona korongo lililosababishwa na mifereji iliyojengwa kwa lengo la kuhamisha maji inabomoa ardhi na sasa nyumba 8 zipo hatarini. Enos Masanja, Azam News.